Na tukiendelea ni kwamba mgawanyiko wa kisiasa unaendelea kujitokeza ndani ya chama cha ODM katika kaunti ya Mombasa, huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia. Mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo Zamzam Mohamed anadai kuwa kuna njama za kumnyima tiketi ya chama hicho kwa ajili ya kutetea kiti chake, jambo linaloibua hofu mpya kuhusu kuongezeka kwa migogoro ya ndani ya ODM. Taarifa hii imeandaliwa na Milka Chengo na kutiwa sauti naye Edward Nyamu.
Mgawanyiko wa kisiasa ndani ya chama cha ODM katika kaunti ya Mombasa unatishia kukidhoofisha chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu mwaka 2027. Hii ni baada ya mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo Zamzam Mohamed kudai kuwa kuna mipango ya kumnyima tiketi ya chama hicho kwa ajili ya kuwania muhula wa pili.
Hakuna tisha tisha toto, sijui mwingine anasema hatuwezi kukupa sijui certificate ya chama. Nyinyi mnaniona mimi iwe certificate iwe hakuna, si tuko ndani kina mama? Kwani mnaangalia certificate, mnaangalia utendaji kazi, si ndio? Na tunasema popote kambi, si ndio? Lakini
Zamzam alidai kuwa baadhi ya viongozi wa ODM wanafanya mikakati ya siri ili kumzuia kutetea kiti chake. Hata hivyo, alisisitiza kuwa bado ana uaminifu kwa chama hicho na ana imani kuwa wananchi watampa uungwaji mkono utakaomwezesha kushinda muhula wa pili.
Lakini you can never know the strength of a woman. A woman is like a tea bag. Put her in hot water, that is when you'll see the color of a true woman. Jua kuna chairman wa hii chama chetu cha ODM. Huyo waga anaringa naye sana. Kwa sababu anajua kuangalia kazi ambayo Mama Zamzam anafanya. Na mimi nasema wewe na jeshi lako endeleeni kushika chama cha ODM, tusivunje chama, lakini sisi tuko pamoja.
Mbunge huyo alieleza kuwa na imani na uongozi wa ODM katika kaunti ya Mombasa ukiongozwa na mwenyekiti wake Mohamed Hamis.
Lakini mimi nataka niwaambie hapa hapa, baba yangu mheshimiwa ambaye amekwenda mbele za haki Raila Amolo Odinga alinyanyua mkono na akaambia kina mama, shikeni Mama Zamzam. Na hiyo haiwezi kufutika kwa roho za hawa kina mama. Hata leo akijua nafanyiwa filfinyange atajua tu Mama Zamzam kivovote vile ataingia. Sina vita na mtu. Sina vita na mtu, sio kina mama.
Spika wa bunge la kaunti ya Mombasa aliwataka wananchi kuwachagua viongozi kwa kuzingatia rekodi yao ya maendeleo na kujitolea kwao katika kuhudumia umma badala ya miegemeo yao ya kisiasa.
Na wanajua mimi huwa naja kuwatoa mashikio taka ili muujue haki yenu ni nini, si ndio? Wao wamezoea kuwatesa. Wao unapata mtu anakuitisha mkutano. Nilimwona yule mmoja alienda Mwakirunge akaweka kina mama chini, alafu anaanza kuwasomea sijui kina mama. Yaani hata mimi mwenyewe nilisikitisha. Alafu wewe hata watafuta kitu cha ugavana wewe.
Tofauti hizi zinazoibuka ndani ya ODM zinajitokeza wakati miungano na mipangilio mipya ya kisiasa ikianza kuchukua mkondo kuelekea uchaguzi mkuu mwaka 2027. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaonya kuwa migogoro ya ndani ikiendelea inaweza kudhoofisha ushawishi wa ODM katika kaunti ya Mombasa. Edward Nyamo, Runinga ya KU.